Fitness.
Kwanza nitangulie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema, na leo tumefika hapa katika ukumbi wa utamaduni unaopatikana katika ofisi za Baraza la Michezo kwa maana ya National Sports Council hapa ndani ya uwanja wa Mkapa National Stadium. Ni kwamba tuna semina ya waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini tumeanza na kundi maalum, sio waamuzi wote, ni kundi maalum hasusa lile kundi ambalo lina circulate sana katika mechi za kimataifa na za kitaifa hapa ndani. Kisha baadaye tutakwenda kwa waamuzi wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu kisha tutawafuata wa mikoani. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu sisi ni waamuzi na ni binadamu. Wakati mwingine binadamu kuna kujisahau. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana hapa majukumu mazima ya kazi yetu ya ulingo. Kazi yetu ya ulingo ni kazi ngumu sana. Tunasimamia haki za watu, lakini kama kanuni ya kazi yetu inavyosema kwamba a referee must save boxer's life, kwamba referee lazima aokoe maisha ya bondia. Sasa tuna responsibility ya kuokoa maisha ya bondia. Kama tuna jukumu hilo la kuokoa maisha ya bondia, lazima tuwe makini sana. Kwa hiyo tumeletana hapa, tumekusanyana kwa semina hii ili kukumbushana yale ambayo kama tumesahau tuweze kuwa makini wakati wa kusimamia mapambano yetu. Kwa sababu hapa siku mbili tatu zilizopita umeweza kuona kwamba kuna baadhi ya ajali zimetokea katika boxing. Mabondia wamepoteza maisha, lakini kama si kupoteza maisha tu, kuna baadhi ya mapambano yamezua minong'ono na malalamiko kwamba yameamuliwa vibaya, watu wamedhulumiwa haki zao. Kwa hiyo yale yametupelekea sasa sisi kama uongozi tuone haja ya kufanya semina hii tukishirikiana na wenzetu wa Commission ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC na sisi ATPBRO, chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania, kwamba in collaboration tumeweza kufanya hii semina hususan kwa hili kundi maalum kwanza tulioanza nalo, kisha baadaye tutakwenda na makundi mengine. Semina hii kama nilivyotanguliza hapo awali kwamba tumeanza kwa kundi maalum. Kundi hili tulioanza nalo ni lile kundi ambalo linahusika sana, wanakuwa participants katika mapambano ya kimataifa na mapambano mengi yanayofanyika makubwa. Kwa sababu sisi katika commission ya kusimamia ngumi za kulipwa tuna mapambano makubwa, tuna mapambano ya kati na kuna mapambano ya chini. Sasa hawa waamuzi ambao tumeanza nao hapa ni wale ambao wanahusika na kusimamia mapambano makubwa na ya kati na mapambano ya kimataifa. Kisha baadaye tutakuja kufanya semina kwa ajili ya waamuzi wanaopatikana mkoa wa Dar es Salaam. Tukimaliza Dar es Salaam tutakwenda mikoani sasa. Tuna Morogoro, tuna Tanga, tuna Dodoma, tuna Mtwara, tuna Tabora, kote tutafika huko ili sasa kuwafikia wanachama wetu wote. Kwa hiyo malengo hizi semina kufanyika ni kuwafikia wanachama wetu wote wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa, lakini tumeanza na kundi maalum. Si wote kwamba leo wako hapa, hapana, hili ni kundi maalum. Na rudia tena kusema ni kundi maalum, then baadaye tutakwenda na makundi mengine. Kazi yetu ni ujaji. Ujaji ni kazi ngumu sana. Ndio maana unaona hata majaji wa mahakama wanapewa ulinzi. Kwa hiyo unapotoa matokeo ama unapomhukumu mtu kashindwa na unapomhukumu mtu kashinda, yule aliyoshindwa lazima anakuwa na manunguniko, aliyeshinda atakuwa na furaha. Kwa hiyo kule kupigwa kwetu maneno ni moja ya changamoto ya kazi zetu, lakini yale maneno ya kulaumiwa hatuchukulii kawaida, hatuyachukulii poa, ni kwamba tunayachukulia kwa uzito mkubwa sana, na sisi tunaona tunapokosolewa ndio sehemu ya sisi kukumbushwa wajibu wa kazi yetu, na ndio maana unaona tumeamua kufanya hizi semina, kwa maana tumeona sasa hivi malalamiko yamekuwa mengi, tunahisi kwamba huenda maafisa wetu wamejisahau. Kwa hiyo tunaamua sasa kukumbushana, ndio maana tunaita kufanya hizi semina kama refresher course kwa ajili ya waamuzi wetu, kukumbushana pale ambapo kuna usahaulifu, basi tuweze kurudi katika form na tuweze kusimamia mapambano yetu kwa wajibu na kama inavyotakikana, kwamba sisi marefali ama waamuzi wa ngumi za kulipwa tufanye kazi yetu kutokana na kanuni na misingi ya kazi yetu inavyohitaji.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.